Wadanganya. Unanipata vizuri?
Naam.
So kila mtu alikuwa na sponsor yake. So inategemea kwamba network yako inafika wapi. Yeah.
Kuna wale wanasema kwamba serikali ndio ilisponsor ule uchaguzi wa jana.
Mimi si mtu wa serikali, but mimi ni mwananchi wa kawaida kwa sababu serikali ni mimi.
Naam.
Serikali ni wale ambao wanapinga.
Naam.
So ukiulizwa serikali ni nani? Serikali ni mwananchi.
Naam.
So hii ndio kitu watu wanasumbuka ya kwamba serikali ni mwananchi wa kwa chini, kwa sababu ndiye analipa ushuru na huo ndio serikali, kwa sababu inasema power is belong to people.
Naam.
Inamaanisha kwamba mamlaka na nguvu ni sisi. So mimi kibinafsi naweza sema ya kwamba mimi nilikuwa na pesa zangu, nimetumia karibu 180,000 katika kwenye hiyo chaguzi ya Jacaranda.
Yako mwenyewe, kutoka kwa mfuko yako.
Yangu mwenyewe. Yeah. So hiyo ni pesa ambayo nimetumia 180 something ambayo nimetumia katika hiyo chaguzi. The first time ambayo tumekuwa na uchaguzi Jacaranda ambayo una presidential ama candidate analipa 11,000 kama rais, speaker analipa 10,000. Na tulikuwa candidate kwa wangapi? Wanne. So ukijaribu kupiga hesabu hiyo ni like 40 something ama 40, 43,000. So hii ni kitu 43,000 ya IBE tume ilisimamia uchaguzi. Wametumia nafasi kiasi kufanya printing na kuweka mikakati. Vile vile wametumia tena pesa kiasi pia kupea security walikuwa hapo. Na sisi pia tumegharamia. Kuna baadhi ambayo tulisema kwamba tutarudisha mkono. So ni lazima tugharamie. Tuligharamia. Ndio maana wale wakora wao wanataka wenye naingia lakini hawataki wenye natoka. Ndio maana wako wanataka uchaguzi. Kama wangetaka uchaguzi wangeleta majina zao wakuwe registered ndiye amuliwe kwa debe. Kwa nini walikuwa wanataka uchaguzi? So sisi tuliamini ya kwamba uchaguzi ni ghali, lazima ujigharamie.
No.
So tuligharamia. Vile vile siwezi kusahau Honorable Omosh Wanawa. Omosh Wanawa pia alicheza part yake kama Omosh Wanawa. So tulisaidia na Omosh Wanawa, mimi na wengineo na wananchi wa Jacaranda ambayo ni members ya 1,071. So tulisaidia na wote pamoja, but Omosh Wanawa alicheza part yake. Sisi kama aspirant pia tulicheza part yetu from speaker na president na youth league. So tulicheza part yetu kama wale ambao walikuwa wanataka uchaguzi kuwe successful. Yeah.
Mjukuu, kuna wakati mmoja pia ulikuwa spika pale katika lile bunge tu la Jacaranda, na wakati ule tuliona vitu zilitokea hivi hivi, mikutano ikafanyika haraka haraka kuweza kuondolewa pale, na sijui ni njia ambayo ilitumika nzuri ya haki na huru ambayo ilitumika kukutoa, na ulichukua ama ulichukua mtindo upi kuja mara tena na kukubalika na wale wananchi pale wa Jacaranda?
Unajua dadangu, wa kwanza pale sikuchaguliwa mwaka 2022. Mimi nililetwa nikawekwa katika kwenye mamlaka na majority ama na baadhi ya goons.
Kwa hiyo ule wakati pia ulikuwa
Wakati ule niliwekwa na goons.
Na ukakubali?
Yeah, na wale goons ndio walinitoa kwa sababu nilikataa kwa namia. Unajua ukiwekwa na goons na umekataa masharti yao, ni sharti wa kutoa kwa sababu wao ndio walikuweka.
Umesema uliwekwa na goon?
Niliwekwa na goons.
Na goon wakakutoa.
Wao goons ndio walinitoa kwa sababu nilikataa masharti yao. Mimi nilikuwa nafanyia wananchi kazi. Mimi ndio speaker la bunge la mwananchi Jacaranda ambaye amekaa kwa ofisi mwezi 6 na akona record ambaye ameleta viti 50 plastic chairs plus dry na sikukula.
Na nilikuwa hapo
Na ulikuwa hapo hiyo siku vitu kiletwa na nikakabidhi wananchi. Sikuchukua hata kiti moja, sikuchukua hata dry, nikakabidhi wana bunge la Jacaranda.
Naam. Na zile viti zipo ama vipi?
Zipo kwa sababu nadhani ya kwamba ofisi yote huwezi toroka na vitu za bunge. So wale kwa hizi wale ambao wanataka uchaguzi ni sharti warudishe viti 50 mjukuu alileta. Kisha kuna mtangulizi wako ambaye alikuwa mtangulizi wangu ambaye alikuwa ni Nicholas Opiyo, alikuwa rais.
Naam.
Pia vile vile aliniachia viti 27 pamoja na rununu ya bunge ni Tecno Spark 9.
Naam.
Hiyo lazima pia irudishwe. Vile vile aliniachia speaker hii ya kuzungumzia hii ya public address. Vile vile lazima Yeah, lazima warudishe.
Podium.
So hizo vitu zote ambayo nilipewa na former president Nick kama speaker, then wao pia walitumia njia ya ambayo yenye si haki kwenda kuchukua hizo vitu mahali ilikuwa nawekezwa. So hata nasi ni sharti warudishe viti zote ama vitu zote za mali ama mali zote za bunge. Hata kama moja itapotea itakuwa juu ya speaker Majoni Ateya former na juu ya former Randere president. Hiyo ni sharti.
Warudishe zile mali zote za bunge, hata kama yatauza mali zao, itabidi ause mali yake arudishe, kwa sababu mimi pia nilirudisha kila kitu namna nilipewa. Yeah.
Labda watu ambao walikuwa wamejiandikisha pale kupiga kura walikuwa watu labda takriban idadi gani pale, na ulipokea kura ngapi kwa ile upigaji kura jana?
Wale watu ambao walikuwa kuwa kama wapiga kura wa Jacaranda ni watu 1071. Na wale ambao walijitokeza jana kupiga kura ni zaidi ya watu 400, kwa sababu mimi nilikuwa na kura 300, ule mpinzani wangu alikuwa na kura 81.
Mpinzani wako alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Dennis Baraza. Yeah.
Kwa hiyo umesema kura zilikuwa 100,000 na kitu, Wale watu walijitokeza ni
1071. Watu zaidi ya laki 400, watu 400. Yeah.
Na ukapata kura 300.
300. Yeah.
Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba bunge mzima ilikuaminia sana. Labda manifesto yako ilikuwa vipi? Labda utuelezee, manake si kawaida kupata kura kama zile. Ni umekuwa ni kama Samia Suluhu alipata asilimia
Hivi sio Samia. Unajua ni Samia alipata milioni 36.
Alipata asilimia 98 Pale.
99. Na nane. But mimi sio Samia, kwa sababu ningekuwa Samia inamaanisha kwamba watu 900 wangenipigia kura. But mimi nilipigiwa kura.
Lakini sasa tuna count wale ambao walijitokeza wakati
Basi ndio ni ukweli, but sera yangu ilikuwa ni moja ya kwamba mimi nataka kuondoa mambo ya kugawanya pesa Jacaranda, mambo ya handout. Na hiyo nimerudia, hata jana nilirudia na bado nitarudia, na nitafanya kazi na spika wangu ambayo ni anaitwa Asamba Swahili pamoja na hiyo panel yake ya speakership kiongozwa na Walter na Kevin, wote nitafanya nao katika kwenye hiyo mambo ya kutoa mambo ya handout, kwa sababu nahitaji ni tukue na welfare ambayo iko na certificate, si ambayo iko na jina tu, iko na certificate. Vile vile tunahitaji kukuwa na cooperative katika la bunge la mwananchi Jacaranda. Vile vile tunafaa kukuwa na welfare na CBOs. So kama wewe ni member wa bunge la mwananchi Jacaranda, ni sharti ukuwe katika kwenye baadhi ya group ambayo imekuwa na cheti. Nahitaji wana Jacaranda watu 1071 wachagueni katika kwenye group ya watu 20 20, kisha waregister kama ni CBO welfare wao waregister waniletie certificate. Kama uko katika kwenye group yoyote Jacaranda, hakuna chochote utapokea kwa ofisi yangu kama rais wao.
Hautapata manufaa
Hautapata manufaa yoyote, hakuna. Unless unione katu nikupee 100 ya kukunywa uji na chama chai hiyo, lakini kama unataka maendeleo ni sharti ukue kwa group ya kikundi cha watu 20 na mkuwe na cheti ya serikali ambayo imekuwa registered. Hiyo utapokea mambo ya empowerment ama usaidizi katika kwenye ofisi yangu, lakini kama haipo ni vigumu sana kupata chochote katika kwenye ofisi yangu. Yeah.
Kwa miaka mingi tangu bunge la Jacaranda lianzie pale na kuwa na uongozi kila wakati. Umetumia neno handouts ambazo ni pesa ambazo zinatumika mtu kuimba mwingine, vitu vingine, na ni kwa kweli ni kitu ambacho kimefanyika mara nyingi pale Jacaranda na haswa wanasiasa kutumia wale wanabunge na mwisho wa siku hakuna kitu wananufaika, wanaimba mtu, wanaimba mtu, mwisho wa siku hakuna. Labda utahakikisha vipi viongozi ambao ni wa milengo yote mbili, whether opposition ama serikali, utahakikisha vipi umewaleta kwa meza wote kuhakikisha kwamba watu wa bunge hawatumiki vibaya na hawatumiki kuimba mtu ndio wapate pesa kidogo, 1,000 umeenda umekula? Kama kiongozi mpya utafanya vipi kuhakikisha kwamba zile vitu zimeisha? Maanake Jacaranda kuna, ukija Jacaranda hata saizi utapata watu wamelalala kule hawana kazi, wengine wana barua wamesoma, lakini mambo tofauti sana Nairobi. Itakuwaje?
Mwanzo ya kwamba His Excellency William Samoei Arap Ruto anafahamu ya kwamba bunge la mwananchi Jacaranda hipo. Hata kabla kuchaguliwa alijua ilikuwepo. Na baada pia kuchaguliwa amejua hipo hapo. So ili Mheshimiwa Rais hajue ya kwamba hiyo bunge hipo na imebeba watu ambao wako na akili sawa, lazima tukuwe na program ambayo, kwa sababu hiyo bunge haijakuwa registered. So lazima mimi kama rais wao ambao niko na cheti nimechaguliwa halali, tufanye registration vizuri, bunge julikane kuna structure, ile kanuni ya kuendesha hiyo bunge. Na nitahakikisha kwamba pande zote ya serikali Na upande wa upinzani wote nitafanya kazi nao.
Naam.
Ila sitakuwa na mirengo. Mimi nitafanya kazi na kila mtu ambaye ana ajenda ya kusaidia huyu mwananchi wa chini ainuke.
Naam.
Umefunguliwa milango Jacaranda.
Naam.
Ila sitaki siasa ya matusi na ya uchochezi, lakini siasa ya mirengo imekubalika kwa sababu katiba yetu imeruhusu kusupport chama kile, mimi pia ni support chama kile. So long as hatugonganishi watu ama hatueneshi chuki.
Naam.